Chido Point, hauoni kama utakuwa unafukuza baadhi ya wateja kwenye saluni yako? Kwa sababu endapo ukiongoza au ukiwa na mfumo na hiyo tamaduni ya kuongoza ya kuendesha huduma zako huku ukiwa una abudu kwa amini tamaduni za Kikristo, unaabudu kwa mfumo wa Kikristo, hauoni kama utakuwa unafukuza wateja wa Kiislamu pengine au wa dini ambao sio hiyo ya Kikristo? Hiki kitu inabidi pia akifikiria mara mbili mara tatu kwamba kuna namna fulani anakuwa anaweka bias, inakuwa kama iko service imbalance. Kwamba kuna baadhi ya Waislamu pia wanahitaji kuingia, na Muislamu akitaka kuingia kwenye saluni yake akikuta yale maombi ya Kikristo yanaendelea, itakuwa ni ngumu kwa upande wake ku still stay here, ku still stay there. I mean, sasa nadhani pia hiki kitu inabidi akifikiria endapo labda akiamua akiacha ile saluni akiendeleza ule mfumo, lakini pia akitengeneza tawi jingine la saluni pengine ambalo halina huo mfumo, I think itakuwa ni rahisi zaidi. Huyu dada anaitwa Chido, saluni yake inaitwa